Assalamu alaikum ndugu zangu, dada zangu, wakubwa zangu na wadogo zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo naenda kuwaletea video, na leo nitaenda kuwafunza jinsi ya kutengeza limbwata ya kutumia chupa. Na limbwata za chupa ziko za aina nyingi sana, lakini kwa leo naenda kuzungumzia limbwata ya chupa kimapenzi na limbwata ya chupa kuvuruga mapenzi, ama kwa mfano pengine kuna watu unataka kuharibu mahusiano. Sasa nitaanza na limbwata ya kuharibu uhusiano ama limbwata ya kuharibu ndoa ama kuharibu mahusiano ya aina yoyote. Sasa hapa niko na chupa yangu, lakini leo nimechukua chupa kubwa kidogo, ingawaje unaweza tumia hata chupa ndogo. Sasa unatakiwa uwe na chupa yako nzuri kama hii. Kiwango nitategemea kama unataka kubwa ama ndogo. Sasa katika ino chupa, iwapo utaenda kufanya limbwata ya kuharibu uhusiano, hapa katika ino chupa itatakiwa uwe na picha ya wahusika. Uwe na picha ya wahusika. Kwa mfano hii ndio picha yako sasa, hii hapa. Utachukua picha yako kwanza, hii hapa. Sasa utaandika jina la wewe mwenye mhusika, utaandika jina lake na uandike kama unajua siku yake ya kuzaliwa pia utaandika hapo ndani, uandike hapa katika hiyo picha. Kama itakuwa ni ya watu wawili, itatakiwa uwe na picha mbili sasa. Uwe na picha mbili za wahusika hivi hivi, na utaandika majina yao na uandike siku zao za kuzaliwa kama utakuwa unajua, na kama pia hujui si neno sana. Na ukishamaliza utachukua zile picha zao sasa na utaziweka kama zimeangaliana, kama zimeangaliana kwa mgongo. Sasa kwa mfano hii ndio picha yangu, nimetumia picha hii hapa. Kuna picha yangu ya kwanza hii, na kuna picha yangu hapa. Hii picha yangu ya kwanza kwa mfano, alafu niko na picha yangu ya pili. Sasa kama kwa mfano ni spell ama tuseme dawa ya kufanya watu wavurugane, hizi picha mbili tutaziweka kama zimeangalia hivi. Hii imeangalia hivi na hii imeangalia hivi. Kama itakuwa ni limbwata ya watu ambao nataka watu wapendane, sasa hizi picha zitawekwa kama zinaangaliana. Hii ni picha ya kwanza, hii ni picha ya pili. Kwa hivyo itawekwa kama zinaangaliana hivi. Kama zimeangaliana hivi, zinawekwa pamoja hivi kama zimeangaliana. I hope mmenielewa. Sasa kwa vile naanza na dawa ya kufanya watu wavurugane, kwa hivyo hizi picha tutaziweka kama zimeangaliana kiubavu. Yaani ile picha kila mtu amwangalie mwenzake kimgongo, wasiangaliane kama wameangaliana uso. Wao wataangaliana kimgongo. Sasa zile picha tutaziweka namna hii hivi, ile nyingine itawekwa hivi, alafu sasa zitawekwa pamoja hivi. Sasa hiyo ni kwanza ni picha ya wale wahusika. Alafu pia katika hiyo picha uko supposed kuandika vile unavyotaka. Kama unataka hayo mahusiano yavunjike, vile unavyosikia wewe, vile utakuwa unataka. Sasa ukishamaliza hiyo karatasi itaenda kuingizwa katika hii chupa yetu ndani. Alafu kuna vitu vingine ambavyo pia vinatakiwa viingie katika hiyo chupa. Na kitu chingine ambacho kitakuwa kitatakiwa kuingia katika hiyo chupa, tutatafuta nywele. Kama utaweza kupata nywele za wote wahusika wawili itakuwa ni vizuri. Unaweza tafuta nywele zao, ama ukatafuta pia kipande cha chupi katika wewe mhusika, kama ni mmoja, kama ni wawili, zinawekwa ndani. Alafu katika hii chupa yetu tutaenda kutafuta mchanga wa kaburi. Tutaenda kutafuta mchanga wa kaburi na utawekwa ndani. Aya, tutaenda kutafuta tena unywele wa paka. Tutaenda kutafuta unyoya wa paka tuweke ndani. Tutafute unyoya wa mbwa tuweke ndani.
Sasa maana ya kuwa kuweka hizi unyoya wa paka na unyoya wa mbwa ndani, unajua ukiweka unyoya wa paka na mbwa inamaanisha hawa wapenzi ama hawa mabibi na bwana watakuwa wanapigana kila siku. Watakuwa wanapigana kila siku, ugomvi utakuwa hauishi. Na huu mchanga wa kaburi tunapoenda kuweka hapa ndani, tunaenda kufanya wale mizimwi, yani wasumbue sana hii ndoa, wawe wanakosana kabisa. Haya, alafu tutaenda kuweka hapa ndani pia chumvi nyeusi. Hapa ndani pia tutaenda kuweka pilipili, lakini ile imepondwa ama masala kitu. Pilipili ni isikuwe nzima, zikuwe kwenye hali ya unga. Alafu hapa ndani tutaenda pia kuchukua majivu. Majivu tutaweka ndani. Alafu pia tutachukua misumari. Na hiyo misumari inatakiwa pia iwe ile misumari ambayo imeshika kutu. Kwa hivyo itabidi uchukue misumari yako kwanza uilaze kwenye maji siku kadhaa, kama ni wiki moja ama ni siku tatu, angalau ipate ile kutu, alafu utaweka humu ndani. Sasa ukishaweka vitu zako vyote umemaliza humu ndani, tutaenda kuweka tutaenda kuviweka pamoja ndani, alafu tutaenda kumwagia vinegar ndani. Ukishamwagia vinegar ndani, na pia unaweza mwagia maziwa, kwa sababu unajua maziwa na vinegar havishikani. Sasa katika ile ya kuweka maziwa na vinegar inamaanisha yani hao watu watakuwa hawaelewani kabisa, kwa sababu haviwezi kuchanganyikana. Sasa ukishamaliza tutaweza kufunga, tutaenda kufunga hii na hii chupa yetu, na tutaenda kuwashia mshumaa mweusi. Kwa hivyo tutaenda kuwashia mshumaa mweusi, na huu mshumaa mweusi unatakiwa uwashwe katika ino chupa, uchome kwa siku 9. Na tukishamaliza kuchoma huu mshumaa wetu katika siku 9, tutachukua ino chupa yetu na tutaenda kuizika. Tutaenda kuizika mahali ambapo hakuna mtu ataipata. Sasa hiyo ndio itakuwa ni limbwata yetu ya kufanya mahusiano yaishi, ama kama ni wanandoa wanaisha. Na wakati utapokuwa ukichukua ile hii chupa ukiiwasha mshumaa, inataka ile chupa unaitingisha, kama ni machungu yako unaongea, unasema vile unavyotaka, kama uhusiano vile unataka uishie. Wapigane kila siku, wagombane kila siku, sema tu vile unavyotaka. Alafu unawasha mshumaa wako kwa lisali moja, alafu unazima. Kesho yake pia unafanya hivyo hivyo kwa siku 9, na ukishamaliza utachukua chupa yako uende ukaizike mbali na nyumbani. Sasa natumai mmeelewa, na kama kutakuwa kuna maswali pia mtaniuliza. Kwa hivyo ni hayo tu. Jioni njema, shukran, asanteni.